Taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Kwanza niseme kimsingi ukianza kuizungumzia bajeti ni jambo la kitaalamu. Upangaji wa bajeti ni mfumo ambao unaendana na ule mfumo unaitwa O&OD system, kwa sababu ni lazima kwanza usikie vipaumbele vya wananchi wa kila kata, na manispaa ya Iringa ina kata 18. Kupitia mikutano ya hadhara ya wenyeviti wa mitaa na watendaji, ndipo baadaye unakuja kugundua nini mahitaji ya wananchi. Chukulie mfano mmoja, labda kuchukulia kata ya kwa Kilosa, kwamba mtaa labda wa Frelimo hitaji lao ni nini. Kwa kupitia ile mikutano unapata hitaji lao ni nini, sababu ile mikutano inatoa vile vipaumbele vya wananchi. Baadaye vipaumbele vile vinakwenda kwenye kata kama ODC, na ODC za kila kata 18 zinakusanya zile taarifa kwa pamoja, ndipo tunapata taarifa nzima sasa ya manispaa kupitia mkutano wa baraza la madiwani wa kujua bajeti ni nini. Ni kweli sisi ndani ya manispaa tumetenga mapato ya ndani ambayo ni bilioni 5. Ukiangalia mapato ya ndani ya mwaka uliopita wa fedha ilikuwa ni bilioni 4. Ukiangalia mapato ya ndani iliyopita mwaka fedha mwingine ule wa nyuma 2016 17 bilioni 4, 17 18 bilioni 4, ukienda 18 19 bilioni 4 point kadhaa, lakini 20 mpaka 25 ni bilioni 5. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwanza moja ni jinsi ambavyo sisi manispaa sasa tumeamua kukusanya mapato kupitia vyanzo vyetu. Na ikumbuke ndugu zangu kwamba vyanzo vya mapato vya manispaa kuna baadhi ya vyanzo ambavyo vilikuwa vimechukuliwa na serikali kuu. Kwa mfano kodi ya mabango ilichukuliwa na serikali kuu. Kuna kodi zile za nyumba zilikuwa zimechukuliwa na serikali kuu. Kwa halmashauri kazi yake na watu tunaosimamia halmashauri kama mimi naibu meya pamoja na madiwani ni kubuni, na wataalamu ambao tunao manispaa ni kubuni vyanzo vipya vya manispaa. Kwa hiyo manispaa ambayo iko vizuri na iko makini lazima iwatumie wataalamu, lazima iwatumie wadau kubuni vyanzo vipya vya mapato. Kwa ukiona bajeti yetu sasa imekuwa kwenye mapato ya ndani, ni kwamba sisi tumebuni vyanzo vya mapato. Kwa mfano tuna soko la Mlandege la bilioni 3.2 kubwa kabisa ambayo tumelifungua juzi, ambayo yatuingizia mapato ya ndani. Kuna vibanda vya Mlandege ambavyo vinaenda kukamilika sasa hivi ambavyo vitatuingizia mapato ya ndani. Lakini tunaenda kujenga Tembo Bar. Tembo Bar tutatumia fedha, lakini baadaye tutuingizia mapato ya ndani. Kwa hiyo tunakwenda vile vile kujenga jengo la kitega uchumi kata ya Gangilonga. Lakini tuna soko Kihesa la milioni 19, tuna soko Ruaha, na bado tunaendelea juzi katika bajeti hii tumeendelea kupanga maeneo ya kujenga masoko mengine kata. Yote hii ndiyo ambayo tumekuja kuitengeneza bajeti sasa. Tumeona tunakusanya mapato ambayo ni bilioni 5. Lakini tunaenda kwenye miradi ya maendeleo. Kuna miradi ya maendeleo ambayo inatoka serikali kuu kutokana na uendeshaji wa halmashauri yetu. Na nairudia mara ya pili, kutokana na uendeshaji wa halmashauri yetu. Kwa sababu kupata fedha za World Bank ni lazima halmashauri moja iwe na uongozi ambao umetulia, kwa maana ya sisi mfumo ambao tunao, kwa maana ya uongozi wa kidemokrasia, lakini itunze mazingira. Kwa kuna vigezo vyao. Je, jamii inapokeaje? Kuresolve conflicts. Kwa sasa sisi kama manispaa ya Iringa hatuna migogoro ambayo inaweza kuwa kikwazo kwenye miradi ya Benki ya Dunia tutakuwa tunaipata. Na ndio maana sasa sisi tunajitamba kwamba ukiangalia bajeti yetu yote ya bilioni 35 na hiyo mapato ya ndani ya bilioni 5 inaendana hivyo. Kwa hiyo ndani ya mapato yetu tunaweza kutengeneza miradi yetu ya kawaida ya ndani ambayo italeta tija kwa wananchi, na ndio hitaji la wananchi kutokana na ule mfumo niliosema mwanzo, mfumo wa O&OD system, mfumo wa ugatuaji, mfumo ambao unampa mamlaka mwananchi kupitia mikutano ya mitaa na utendaji wa mitaa kuweza kutengeneza bajeti.